Bila shaka, bila shaka, anasema tenda wema nenda zako. Ni msemo ambao katika kizazi cha sasa ni kama umekosa maana. Maana ya kukosa maana ni kuwa maana haipo tena. Eti nini? Naam, wengi wanaowasaidia wasiojiweza sasa hivi wanasemekana wamepata pahali pa kujitafutia sifa. Wapi? Mitandaoni. Na wengi wamehoji kwamba iwapo unamsaidia mtu kwa hiari na kwa nia safi, basi kuna haja gani kuanika hisani hizo katika mitandao ya kijamii? Kisa cha hivi majuzi kabisa kilichopokea sifa kocho kocho mitandaoni ni cha Nesi Lucretia Robai aliyetundika video yake mitandaoni akicheza na watoto wadogo wodini katika hospitali fulani. Lucretia alipata ufadhili wa masomo kutoka kwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, lakini pia akapata safari za kujivinjari katika maeneo mbalimbali nchini Kenya, nasikia hata nje kule Zanzibar. Kunaye pia Moeshe Kibibi ambaye kwa zaidi ya miaka 10 amekuwa akitumia hela zake kuwalisha mayatima na vile vile kuwaburudisha kwa kunengua. Mmemwona akinengua hapa. Je, nia zao ni zipi? Na iwapo mhisani atajitokeza kutaka kuwapiga jeki, kuwatia nguvu, kuwapa shavu ili awakubali kwa anachofanya, wakubali ama waseme asante, tulikuwa tunatenda wema, twende zetu. Ndio mdahalo wetu siku ya leo kwenye Gumzo la Sato, mtazamaji. Na Lucretia Robai tuko naye studioni, amenengua mkamuona. Pia Moesha Kibibi wako wote studioni. Tunaye pia mshauri wetu kila Jumamosi Bikazo Ndumbi. Swali mitandaoni twakuuliza kunradhi, je, ni kweli wanaojitolea kuwasaidia wasiojiweza watarajie malipo kutoka kwa walimwengu? Bila shaka ndo swali ambalo twakuuliza mitandaoni. Je, ni kweli wanaojitolea kuwasaidia wengine watarajie malipo kutoka kwa walimwengu? @LoftyMatambo, @MwakaFrida, @NTV Kenya. Tumia alama ya reli ya Gumzo la Sato. Pacha wako yu wapi? Yupo, anatenda wema alafu aje zake hapa. Lakini kwa sasa tupate kionjo cha Kibibi, mumjue haswa mambo yake anayofanya yako namna gani.
I am strong. I am strong. I am kind. I am kind. I am smart. I am smart. I am cute. I am cute. I am strong. I am kind. I am smart. I am cute.
Haya, twataka baadaye tumuone akinengua, maana huyu pia anaye si mchache, lakini pale anasema ako na watoto zaidi ya 2500 anaowasaidia wasiojiweza, mayatima katika mitaa ya mabanda. Na alianza na kudance katika kikundi cha FBI, wakashinda shindano moja la sakata, lakini hayo atatujuza baadaye. Hebu tuone pia kionjo cha huyu Lucretia, alifanya nini mpaka Katamba amefika kwenye gumzo siku ya leo.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark.
Daddy shark do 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 do, Daddy shark do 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 do, Daddy shark do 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 do, Daddy shark.
Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark.
Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark. Let's go, let's go hunt do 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 do.
Anahitaji kengele Lucretia, jameni. Hilo jina pia linahitaji kengele, Lucretia. Karibu pacha wangu.
Nilikuwa nafikiri pia si tutaingia na yetu love tin, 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 tin. Hebu fanya basi kidogo pia si tuonekane sisi pia twajua kudensi.
Wache ichezwe, wache ichezwe.
Haya, cheza kidogo mwelekezi uone vile tutaangusha hapa manini. Ehe.
Cheza kama bata mzinga.
Hey, jamani. Niambie.
Safi kabisa. Naam, Lucretia, karibu sana studioni.
No. Asante.
Moeshi, wajisikiaje?
Shwari.
Shwari.
I'm good.
Yaani unakaa tu unataka ngoma ichezwe, yaani lugha yako ni kudansi wewe.
Ao, hiyo haujui. Yeah, niko ready vibaya sana.
Hata na vile anaongea ni shwari, but I'm good.
Naam, naam.
Karibuni sana.
Na Lucretia, pengine utujuze tu kisa cha video ile.
Asante.
Je, ilikuwa ni mara yako ya kwanza umekuwa ukifanya vile, na unahisi vipi kwamba sasa imekupa utambaji mkubwa mitandaoni?
Asanti. Hiyo sio video yangu ya kwanza. So ilifika wakati fulani mi nimekuwa nikidance nikiwa mtoto mdogo. Nika grow hivyo, nika grow hivyo. So ilifika mahali I had to change my idea of doing things. You know, sometimes ukiwa na passion, kuna kitu yenye ina drive from inside. You will always instincts, you will always feel some certain things. Sasa kuna wakati ilifika nikaona I can try and do something different. So nikaanza kucheza hapo kwa street children. Then wakati mmoja nikaona kitu nilianzisha tu inaitwa TDM, Transformation Dance Ministry Hospital Episode. So nikaona I can start dancing kwa wagonjwa because I have the gift and I can try to do something for the sick. So hapo ndipo nilifikiria. So I call it Transformation Dance Ministry. That is the name that I use.
Na hiyo siku yako ya kwanza ambao ulisema leo nitaenda kudansi pale na wagonjwa, hawa madaktari ama wahudumu wenyewe hawakuona labda pia wewe umekuwa mwenda wazimu, hawakuona pia huyu tumtafutie rumu yake, kwa sababu ni kama hawakuelewi unafanya
Naam.
Watoto wenyewe ni wagonjwa,
nini haya? Watoto wagonjwa pia
Ni ukweli.
baada ya kuwaletea dawa unawaletea
we nawe.
Ni ukweli, ni ukweli.
unenguaji.
Kwanza kabisa kwa hospitali kuna masharti, hauwezi tu kufanya vitu vile unafikiria. Aya, wakati wa madawa tulikuwa tumeshamaliza. Huwa sifanyi hata hizo video wakati everybody is there, ati wakati kila mtu ako hapo, watu wamejaa kwenye hospitali. Hapana. Video zangu huwa, hiyo ilikuwa video ya kwanza, huwa nafanya wakati kila mtu almost wameenda, tumebaki tu kwa ward, watu wa exactly wachache.
Nyinyi na watoto, na anayekurekodi nani?
Rafiki yangu, in fact it was a very casual thing. Haikuwa ati ni kitu ilikuwa imepangwa hivi ati sasa kuja, no. In fact hiyo jioni ilikuwa niende, I was supposed to go somewhere kwa shule yetu tu for a service. So nikaambia huyo mwenzangu, mi acha nibaki hapo, I want to do TDM. So ndio tukaorganize, ndio
TDM ndo nini?
Ndio hiyo ministry.
hiyo Transformation Dance Ministry.
O, ndo hiyo huduma hiyo.
Exactly, ni huduma.
Ehe.
So ndio nikaambia tu rafiki yangu, hebu chukua tu hii video hapa. It was a very casual thing. Na nikafanya, na ukiangalia hiyo video tu utaona hapo mwisho nina confuse kiasi, kwa sababu ni kitu tu nilifanya usiku wake.
Aha, aha. Ndio ulikuwa hujafanya mazoezi vile. Kwa hivyo hizi video lazima ukeshe ukifanya mazoezi.
Sidhani, kwa sababu hiyo idea, let me tell you, those ideas, I don't know even mali huwa zinatoka, but mostly I think I get my ideas from God.
Ehe.
Wacha tu nikuwe mkweli, it's God who inspires me, because hiyo TDM hata ni kitu yenye I had to pray about it. Ndo ikakuja kwa akili yangu when I was dreaming, something told me TDM.
Aha.
So I call it TDM hospital episode. That was hospital episode 1.
Aha. Maana Lucretia anauliza mambo ya kufanya mazoezi, manake jana alinifanyisha moja huyu Frida kwenye TikTok. Tulikesha hapa studioni tumemaliza habari na kwambia na bado sikuweza.
Lakini wewe mwenyewe umeonaje 1 million nini ndani ya siku mbili?
Ndani ya siku mbili watazamaji milioni 1. Hebu tupate tumfahamu.
Tumsikize sasa Moesha. Haya, wewe pia uliota Mungu akakupatia densi ama kuliendaje?
Safari yako nayo.
Okay, mine ilianza from my life story. Mi nilizaliwa Majengo, hapa Majengo tu. At the age of 13, after parents wamepass away, ndo nikakuwa a street girl for a while. I didn't have anywhere to go. So on that time ndo FBI ilikuwa inaanza. Yeah, so and then FBI sote tumetoka Majengo. So I'm being the only female, nikasema acha ni join, pesa nitakuwa napata niweze kuingia high school. Yeah, so then tukawin sakata.
Now being the only female, nikakuwa very popular because mi ndo dem pekee kwa the most popular group. Yes, so then I was getting a lot of DMs and messages like, "Moesha, come to our place, utuongeleshe, utufundishe dance." Nikaanza project inaitwa Coming to Your Hood first. So pesa tunapata kwa dance, nanunua chakula 'cause nilijua watu wezi kuja pali niko.
Mnaenda mtaa.
So 'cause hawana pesa, wanakuja, wanatoka ghetto. So nikaanza kwenda ghettos kuwafundisha dance, kuongelesha. Sa hapo ndo inakuja swali, hao watoto wote nilitoa wapi?
Aha.
So hiyo ndo nikakuwa nikihave one on one na hao watu, watoto, wamama, wazee. Yeah, then after Nairobi nikaanza sasa counties. Yeah, 'cause nilirealize kumbe nime empower even counties, watu from different counties. So nikaanza kwenda kutravel in different counties kuongelesha. Then nikasema, let me use my popularity kuget support ya hao watoto, because I have kids wako HIV, I have special kids, niko na wazee. Nikasema acha ni use popularity yangu kwenda kwa wakubwa, 'cause wanajua FBI tumerepresent, me the first female to represent Kenya outside and winning in biggest dance stages, France, US.
Huko kote umeenda?
Yes.
Unasema watoto wote ni wangapi kufikia sasa?
2500.
Na unasema atakayetaka kukuoa anakuoa na hao watoto.
Ah, si ndio?
Unakuja kama package hivyo. Ehe.
So si ati financially, but pia kimawazo, support.
Ah, usiutetee huyo bro.
Ndo gharama.
Usiseme sio eti financially, ni financially hapo, kwa sababu ukimtaka Moesha sasa lazima anakuja na watoto 2500
Manake
Na mzigo
500.
alafu muongeze na wale ambao mtapata.
yote.
Haya.
Yeah, so
Ama labda hutaki kupata wengine, hao wanatosha.
'cause right now tuseme naweza sema siwezi ongeza oh, wangu bado, yeah, nikishaolewa bado, ui, bado sijapata, bado naolewaje?
Hawako mwenyewe, wacha wakutafuta ukishaolewa ama ushaolewa. Ehe. Ehe. Ehe.
So after that kufanya hiyo project ya kuongelesha watu, nikasema nakuja kwa hao wakubwa 'cause wananijua, wanajua FBI, tapata support, lakini wapi,
Naam. So hujapata support yote hadi sasa.
up to now.
Hawa wakubwa uliwazungumzia?
Acha nikwambie, unaona hapo KICC kwenye hiyo, eh?
Naam.
No, nasema hapa KICC.
Anasema usitaje mtu. Ehe.
Nimeenda, nimejaribu kupeleka proposals, naambiwa nitapigiwa, so I'm waiting up to today.
Aha.
Yes.
Naam, nafikiri kabla ya kwenda pumzikoni, manake visa vyao wote vizuri, na pia Lucretia pia atakuwa anatuambia we ni nani haswa, amejieleza toka nini, pia wewe utuambie kama we ndo mkubwa wa ile hospitali ama we ni namna gani. Bikazo,
Amekunja uso pale kwa kwamba ataolewa na atapata
umekasirishwa na nini Bikazo?
Mimi sijakasirika.
watoto 2500.
Najaribu kutafakari nilipokuwa mdogo vile nilivyokuwa nafanya, kumbe ilikuwa ni ukweli.
Ulikuwa wafanya nini?
Nilikuwa naongelesha mbuzi
Mbuzi unawambia nini?
kama nalisha, navunja kitagai cha mti, naanza kuziongelesha.
Ehe. Eh. Mhm.
Babu yangu kumbe amesimama mahali ananiangalia, anajua yule mjukuu wangu amejisahau na huenda zile mbuzi zangu zikaingia kwa shamba la wenyewe.
Ehe. Ehe.
Sasa huyu hajijui, sasa nasimama hapa mpaka hizi mbuzi zikitulia ndo nirudi nyumbani.
Naam.
Lakini kusema ukweli, nazo mbuzi zilikuwa haziendi mahali,
Mhm.
zinalisha hapo hapo. Na mimi saa hiyo ninaongea, kama ni kuhubiri nahubiri, najitolea sadaka, mbuzi zinalisha tu. Sasa mimi mpaka babu yangu siku moja alisema, mjukuu wangu we hutakuwa mwendawazimu. Nikamwambia hapana babu, yani kama mchezo mchezo, lakini kumbe vina maana yake.
Maana yake
Vimekuja kujichipukiza vyenyewe tu, ndo maana sasa mnaniona jamani.
hii siku ya leo. Sasa kisa hicho kinaingilianaje na Lucretia na
Sasa kisa kinkua chako.
Nimesema hivyo kwa sababu gani?
kibibi?
Yeye anasema alianza tu na hakujua anaanza, na ni kweli. Hata ukiona mtoto amekaa chini anatengeneza magari, usimdharau. Ukiona mtoto anajaribu kufanya vitu, katoto kadogo lakini kanakubadilishia nguo kakirudisha, usimdharau.
Huo ni model.
Huyo ni
Huyo ni model.
Huo ni House of Kichungu.
Na ni ukweli, sijakataa. Kwa sababu gani?
mtoto anachafua nguo ni mwache, manake ni mode. Kufua kwenyewe ni shida, sabuni ya matatizo, akapake tope arudi ndani avae ingine.
Unajua kwa mzazi,
Frida,
unajua kwa mzazi kama mimi, unajua kwa mzazi kama mimi saa hii nitajua huyu mtoto wangu chenye anafanya.
simwachi mtoto huyu.
Kwa yule ambaye hajui anasema nachafua.
Mm.
Lakini kwa yule hata mtoto unayemuona tu mara ashachukua kisufuria, ashamimina unga, ashafanya hivi.
Mm.
Saa hii nimejua hii CBC imetufungua masikio. Kwa sababu mbali na masomo watu wako na talanta
Mm.
Kitambo tulikuwa tunawachapa.
zake.
Saa hii tunajua ni CBC.
Tungetandikwa sana sana. Kwanza ufanye hivi mafuta, tungetandikwa sana. Lakini saa hii sasa talanta ndio hizi zimejitokeza tena za utu na mipango mizuri.
Sasa nataka nikuulize swali kabla tuende pumzikoni. Je, unadhani kwamba wanaojitolea kufanya haya mambo wanatafuta sifa na faida kutoka kwa wahisani?
Mhm.
Kivyangu mimi sio kutafuta sifa.
Mm.
Kama ulizaliwa na moyo wa kutoa, utatoa mpaka ambapo hapana wakubwa utatoa. Japo tu na Mungu anakusaidia, hautafuti sifa, unafanya kitu na roho safi.
Aha.
Mungu ndiye anayelipa, hata akose wafadhili kama vile alivyosema. Mungu atafungua njia, atapata wafadhili na
Kwa hivyo ina
Lakini
ataendelea.
maana kwamba atapata mume atakayemuoa na watoto 2500. Shikilia hapo.
lakini huyu
Nitakuja kujibu nikirudi kwa nini amesema hivyo.
Kazo na wale mbuzi wake alitaka sifa kutoka kwa babu yake. Usiondoke, twarudi katika muda usio mrefu.
Kengele ya babu yangu.
That's so beautiful.
Hebu fanya tena.
Aww.
Naam, mtazamaji karibu tena, unatazama Gumzo la Sato na leo tumewaleta mabibi ambao kwa kweli ni wa kuigwa. Mifano yao ni mifano ambayo haifananishwi, haina kifani na yenyewe ni mifano, kwa sababu wanafanya mambo mazuri. Moesha Kibibi Mnengwaji, mmeona video yake pale akiwa amezama kabisa hata kihisia na wale watoto wadogo makinda yale. Lakini Lucretia Kibibi pia naye, Lucretia si Kibibi, Kibibi ni hu. Lucretia pia naye ametamba sana kwa sifa zake. Lakini Robai, naam.
Robai. Mhm. Mhm.
Katika zile sifa zote ambazo tunaziona pale, je, umezama vipi katika kihisia kwa wale watoto kiasi cha kwamba labda unashindwa kujitoa? Pengine ulianza kidogo polepole, lakini hasa umezama kabisa bila kujua.
Yeah. Kama sahii imefika nishakuwa mama, 'cause hao watoi wengine niliwachukua wakikuwa 2 years old, like wanajua mi ndo mama, like watoto wote wananiita mama.
Mm. Mama yao.
Tuseme leo atiseme niamke nasema naachana na hii shughuli, most of the kids watasuffer. Yeah, so it's deeper than organization or anything. It's like a mother to child love.
Aha.
Yes, so hao watu ndo wananipatia nguvu every day to wake up.
Mhm.
Sasa uko na nyumba
Yeah.
Ehe, umeweka
umewaweka ama
Yes.
mahali.
unawafikiaje?
So like different counties and ghetto. Right now kama mwisho wa mwezi niko na like 14 houses nalipa. 'Cause sina safe house. So nimekomboa manyumba huku ghetto, Mathare, Kibera, Kani Narok, nalipa hizi nyumba maybe za 2000, 3000.
Mhm. Mhm.
Then unapata volunteers anasema atakuwa akiwaangalia, wengine wanalipa the volunteers.
Mm.
So hivyo ndo tuna move. Yeah.
Mm.
Oh, aha. Na hiyo pesa 2000, 3000 unaitoa wapi ama una kazi gani unaoifanya?
Unatoa wapi? Ni hii kudansi ama unafanya mambo mengine?
First year ilikuwa kudance before COVID time, tulikuwa tunaenda States sana or France.
Mhm.
Pesa nikipata 90% ni ya watoto wangu.
Mm.
Aha.
Nakuja nalipa nyumba, najipanga mapema 'cause nilikuja nikarealize sipati support, so acha nianze kujikakamua. So the dance classes, small small business nikaanza kufungua, so tunaishi hivyo.
Mhm.
And then sasa unapata even sometimes mtu analeta unga, mwingine anajitolea kuchukua watoto watatu shule.
Mm.
So unasema gani, I'm rich in positivity and prayers.
Mhm.
Aha.
Yes.
Mhm.
Naam, Robai, kwako wewe tumepata sifa nyingi sana za kutisha kutoka kwa manesi, wauguzi hawa, sikia wakiwa pale hospitalini, haswa katika chumba cha kujifungulia akina mama, unapigwa kofi mama pale, unaambiwa maneno mengine hata siwezi kuyataja kwenye runinga.
Mm. Wanatesa maternity ward. Mhm. Mm.
Lakini sifa, vituko hivyo ambavyo tunasikia ni vya kweli? Na je, wewe mbona ukajitokeza kuwa tofauti?
Mhm.
Kwanza kabisa, unajua manesi, or rather nurses, ni watu wa, nursing is a calling.
Mm.
Kutuanzia hapo kukuwa nurse, na wakati unaenda kukuwa nurse inategemea umeenda hapo na lengo gani. Pengine kuna wale wanaweza taka kuenda kwa sababu pengine ya kupata kazi haraka, ama pengine kupata kuenda ng'ambo, vitu kama hivyo.
Mhm.
Kila mtu akienda hapo ako na lengo lake. Hata kwa darasa, ukikaa kwa darasa, everybody have their own mission and vision. Now, in my case, Nursing for me, I can say it's some sort of Exactly.
Ni wito.
So wakati ninafanya, I am not doing it for anything or anything or anything or anything. Ninaifanya kwa sababu ninajua this is what I want to do. Unaona, wakati ninaenda kwa mtoto, ninacheza na yeye ama nikimdunga shindano, nikimpea dawa, ninafurahia kutoka kwa moyo wangu. Kwa sababu gani? Lengo langu ni hilo ambalo limenifanya niweze kuwa hapo katika hiyo darasa na hapo.
Na labda kuna manesi ambao pia labda wamekuingililia, wanashangaa mbona unaleta mzaha kazini, mbona unafanya vitu kama hivi? Ama umewabatiza pia wao wanaanza kudensi?
Sijaona. To the contrary, kuna wenye wamenipongeza. I think kwanza hao senior nurses walifurahi sana sana sana. Ni vile nilipoenda hospitali wakati video ilienda viral, kila nurse alikuwa ananisalimia, anasema, "That's good," and they are senior nurses. Unaona wale wa zamani, unaona walilelewa tu Exactly.
Wale ambao si rahisi kuwabadilisha mawazo.
Na miaka nini ni age bracket is very, unakwambia, "That's nice, you have done something good, you have done something you have not seen, blah blah blah." Yeah, so it was received positively even unto them, which made me happy because those are my senior nurses. Even their impression matters to me.
Naam.
Yeah.
Kuna hii swali sijui nitaiulizaje kwa sababu kidogo labda itaibua hisia na ni kwako wewe na Moesha. Wewe uko na wagonjwa na sana sana ni watoto. Katika ile harakati umedensi na hawa watoto, unataka kuona wakipona, lakini Mwenyezi Mungu labda anachukua maisha yao. Unajihisi vipi kwa wakati huo? Pamoja na wewe pia Moesha, hawa ni watoto pia ni wagonjwa, unaona mtoto wako ameenda.
Ni uchungu kupoteza mtu. It's painful to lose people, okay? So ilianza wakati pia mamangu, kuna wakati alikuwa mgonjwa zaidi na ilikuwa uchungu sana kumpoteza. So mimi kuwa tena hapo hospitali kuona watu wengi, unaona, but with the time huwa unazoea, leo utaona huyu, leo utaona huyu, so with the time unazoea, unajua, ah, hii ndio maisha tu, na pia wewe mwenyewe unajua tu, even me eventually hii tu ndio njia.
Pole.
So of course it's painful, but now you just have to get used to it.
Lakini tuseme ile kudensi na ukiona watoto wanatabasamu pia inaongezea maisha.
Kabisa, we call it psychotherapy. Ukiangalia huyo mtoto vizuri sana, sikutarajia hiyo response by the way. Hata mimi mwenyewe nilishangaa tu vile wengine wanashangaa. Wakati tu nilianza kufanya hivi, nikaona pia yeye ako na nikachanganyikiwa, hata it was psychology. Yeah, so mi nilifurahi tu sana.
Pengine kabla kuja kuzama katika maisha yako binafsi, Lucretia, labda swali lile lile ambalo limeulizwa,
Na.
Yeah.
je, wewe huwa unahisi vipi wakati unapoteza mmoja wa watoto wako?
Hiyo swali makes me emotional.
It's okay, it's okay.
Aha, so tushikilie hapo hapo. Lucretia, watu wanataka kujua ukatokea wapi.
Haya, mimi mama baki hapa.
Umetaja kwamba ulipoteza mamako. Je, wewe ndo kifungua mimba, ndo kitinda mimba, ulimaliza masomo? Maana nasikia umefadhiliwa kusoma, unarudi kusoma, ulikuwa nesi tayari umeidhinishwa ama bado uko chuoni? Wanataka kukufahamu zaidi.
Nililelewa na mama yangu. Baba yangu siku he passed on long ago. So I've been raised with a single mom. So vile tu nimeendelea hivyo kukua mkubwa,
Ikawaje?
Okay.
Ehe.
So this is what you call an emotional show, which is okay.
Aha.
It's fine. But then gumzo hapa tunaongea, tunalia, tunapiga kelele.
Wekeni nyimbo.
Feel free.
Mbona mweke nyimbo kidogo?
Hatuna nyimbo, lakini si wenyewe tayari ni waimbaji.
Lakini ngoja nataka niseme hivi, manake lazima dunia kuna mapito, sikatai. Lakini lazima tuyakubali. Sisi ni binadamu, ni lazima. Hata neno linasema, si ndio? Lakini kuna wakati mwingine lazima pia wewe ujikubali kama wewe, si ndio?
Pole pole kibibi, manake
Kuna wakati wa watoto na kuna wakati wa wewe mwenyewe. Unasimama hivyo unaona kivulana kinakutongoza, pia ukismailia kidogo, si ndio? Unakismailia kidogo.
Sasa swali la Frida, bwana we tutoke huko bwana.
Aliyekwambia wanataka kusaidiwa.
Sasa swali wewe wataka kuturudi huku huku, mwenyewe wanijua hali yangu we babu, aniache.
Bikazo. Ngoja Bikazo, ngoja. Maana Bikazo, ngoja kidogo Bikazo, usiniendeshe mbio.
Sasa swali la yule Frida, babu amekulisha huko.
Na hilo swali pia Lucretia alitaka kulijibu, mkamkata kauli.
Ngoja kidogo Bikazo, mwanzo nimekuona
Arudi huku na mimi sikutaki.
Ni sawa, haina neno.
wakati mimi namuuliza Lucretia, watazamaji wanataka kumjua nani, unaanza kunifungia fungia jicho, unasema mimi ni swali langu si la watazamaji.
Mimi sijasema swali lako si la watazamaji.
Umeniambia umeanza, nimekusikia kwa umbali.
Laiti ungeelewa chenye nakwambia.
Watazamaji na wasoma kwenye mtandao wanataka kujua.
Kazi yako ni uongo we babu. Manake hata hujashika simu, hawa watazamaji wamesema saa ngapi?
Niko na mwelekezi wangu kaniambia kwenye
Hapana, uongo. Uongo. Watazamaji wankwambia sasa ndio washika simu, hata watazamaji wankwambia sasa mwelekezi.
mwelekezi wangu kaniuliza kwamba niulize.
Sasa mwambie mwelekezi basi akuelekeza vibaya. Akuelekeza vibaya. Kuna swali.
Angalau kibibi amecheka.
Nipeni kengele.
Sasa hayo ndio nilikuwa nayataka. Hayo ndio nilikuwa nayataka.
Kibibi.
Yeah.
Kuna swali Mwaka amemuuliza, kwa mfano tukienda break.
Naam.
Na ni vile tulikuwa tunaenda break akasema,
Hata break waijua yaje.
Bikazo.
baba niache huko nendako, niache ndio huko huko, sitaki nirudi huku huku.
Naam.
Sasa Mwaka akamuuliza, una watoto 2500, si ndio? Mtu akitaka kukuoa, je, atakubali uende na watoto wako? Pengine hawakuelewi, lakini vile mimi ninavyokuelewa mimi ni kama utanioa basi nisiwasahau hawa watoto, si ndio?
No. Yes. Yeah.
Hata kama watakuwa na makao yao maalumu, lakini ajue ameoa bibi na ana watoto wa kusaidia.
Kweli. Yeah.
Hivyo ndo nafikiri
Lakini Kazo
Lakini swali ni je, kuna wanaume ambao wamejitokeza na
namuelewa
Sana.
wakakuacha?
Not kuacha, mimi ndo nimewacha kwa sababu unapata hawana hiyo roho ya si kusaidia, like
ya kusaidia.
ya kupenda hao watoto.
hawapendi kupenda watoto. Mara ya kwanza akikukatia, I love you because kazi unafanya, you are
Mm. Mm.
You have a big heart.
helping kids.
You can dance.
Then unakuja kumjua like cause unajua every holiday mu na watoto kwa nyumba, unapata hii weekend, hii holiday niko na watoto wa Mombasa, wa Kisumu, wanakuja kuspend time na mimi.
Mm.
So yeye akikuja kwa nyumba sema watoto kwani walishika hivi, ama mtoto akimshika ni unajua, cause I have special kids, mate inawatoka hizo vitu kaa hizo, like unaona anataka kuwachapa.
Oh. Aha. Wako wale wako na mtindiko wa ubongo.
So
Sasa
Lakini mimi wacha nikwambie
unajuta kwamba katika hiyo hali, maanake leo tujadili gharama ya kusaidia. Gharama moja ni ya kupoteza marafiki, kupoteza wapenzi.
Yes.
Unajuta kwamba katika shughuli yako umepoteza hata potential husbands?
No. Si, hapana.
Hujuti?
Kwa sababu sasa mtu ananiambia nichague, you need to choose between me and the kids. No.
lakini ila moja na wanaume, wacha nikwambie, wanaume wanataka watoto lakini hawapendi watoto.
Yes.
Haya, shikilia hapo.
Unaona?
Manake Bikazo, kama kuoa mama aliye na watoto wawili
Ah, hiyo hoja ni
Ni
ni shida, je,
tabu.
kazi.
2500
Yes, yeah.
Mm.
Wanataka watoto sikatai, lakini hawapendi watoto.
kuna kibarua? Ehe.
Hapo ndo wanaume wako,
Ha.
Yeah.
na lazima
Haya.
Na mimi ambao nataka kuzaa zaidi ya 100 pia sasa
tukubaliane. Weza manake wanatakikana watoto lakini hawapendi watoto. Na ndio maana watoto siku
Ehe.
Haya.
zote ni kina mama.
Haya.
Ehe.
Watoto siku zote ni kina mama.
Yeah.
Leo Bikazo cheki na mtu jamani, mtazamaji, mapumziko mafupi, tunarudi na mengi zaidi, lakini pia wewe zungumza nasi katika mitandao yetu ya kijamii.
Karibu tena mtazamaji, unatazama Gumzo la Sato na tumekuuliza swali mitandaoni. Je, unahisi, unadhani kwamba watu wanaowasaidia wengine wanatamani na kutarajia pia wao wapate msaada kutoka kwa walimwengu? Ndio maana wengi kutundika picha na video mitandaoni za wanaowasaidia. Tuko na Moeshe Kibibi pamoja na Robai Lucretia, nesi wa kunengua mbele ya watoto wagonjwa, pamoja na Kibibi ambaye amekuwa akicheza kwa miaka 10, ana watoto zaidi ya 2500 anaowasaidia. Na kabla kwenda pumzikoni, na nilikuwa nikichimba chimba Frida na nikaona visa vyao vinafanana kwa sababu Lucretia amesema kwamba alimpoteza babake kwanza kama sijakosea, baadaye ukampoteza mamako.
Naam. Alafu mama.
Kwa hivyo kwa ufupi wewe ni yatima. Kibibi pia nafikiri kama sijakosea una kisa kama hicho kutoka mtaa wa mabanda wa wapi ulikopoteza wazazi wako?
Majengo.
Majengo.
Sijui misukumo hii ndio umewasukuma mpaka nyie kutaka kusaidia ama mtu, manake kuna misukumo mingi Frida, unaweza sukuma usaidia watu maana una mali nyingi kupita kiasi, umepitia shida kama wengine.
Naam.
Msukumo wako ulitoka hapo kwa kupoteza wazazi ama wapi?
From kupoteza wazazi and then hiyo shida ya kupitia. So mi najua the feeling that ukiwa una mtu wa kutegemea ama wa ku, I know that feeling. So nikajipromise whatever sikufanyiwa, I'll try to do for these kids, you see, as much as sina pesa, I'm not rich, I don't have anything, but I'll try my best to make these kids happy and safe. So it came from my life story. Yeah.
Na wewe Lucretia? Maanake ulikuwa unaendelea kidogo, hisia zikakuteka ukashindwa kumalizia.
Ilitoka tu from my career, nursing career. You see, a nurse should be holistic. Holistic you have to cater for all the needs of a patient. Unajua mi I am a medic. So I have to direct all my interest to my patient. Unaona? So na hawa patients, you don't just deal with them in one direction, ati medication tu peke yake. Something else can be done. Unaona? That's why kuna vitu tunaita occupational therapy, things that deal with the psychology and such kind of a thing. Pia hiyo inakuwa something good to them. So it's a drive from the career path.
Ni career, lakini ngoja nikuulize swali. Ulikuwa umenigusia kwamba mamako pia alikuwa ni mgonjwa kwa wakati mrefu. Ulihisi kana kwamba labda angekuwa na mhudumu ambaye anakuja pale anampatia tabasamu, maua, anampatia densi, labda angekuwa hai mpaka sasa?
Pengine, wacha niseme pengine. But pia mi wakati mwingine nilikuwa na dance, pia alikuwa anajua nina dance.
Ulikuwa ushaanza kuwa nesi tayari akiugua mamako?
La.
Ulikuwa bado mtoto mdogo?
Sasa hii si ndio niko ya 2.1, ya 2 semester 1.
Oh.
So nimeingia tu last year. So wakati huo si nilikuwa mwanafunzi wa kidato cha 3. So nilikuwa bado mdogo. Yeah.
Lakini kuna hatari moja ambayo inajitokeza na sijui kama pia mnaiona, na sana sana kwako wewe Moesha, ndio sasa uko na watoto 2500 na najua uko na ile hamu ya kutaka kutekeleza majukumu yote, lakini mama huwezi.
Yeah.
Kuna wakati ambao unajihisi ndio mtoto ndo huyu anakuja ako na shida, lakini unajaribu kumwambia siwezi.
Okay, watoto wangu huelewa kwa sababu unajua si wana mentorship. They understand kuna kupata na kukosa. Unajua ukilea mtoto hivyo ana understand there's a time unapata na kuna time mama hapati. So si tukipata tunashukuru, and tukikosa even we understand, wanaelewa sana sana.
Kumaanisha mmelala njaa.
Almost kuna masiku tu kwa mwezi kwa sababu sina pesa ya kununua chakula yao wote, but sometimes napata. Kuna unapata Mkenya anatuma unga ama nini, sasa siwezi tosha wote. Yeah. So si wanaelewa watoto wangu.
Na wakati wapo watoto wamelala njaa, wote wanakuangalia wewe.
Yeah.
Kuna wakati unajiuliza maswali unasema la, nilikuwa nawachukua hao wote wa kazi gani kama siwezi wapatia chakula?
Okay, mwanzo mwanzo, but nowadays no, cause kama right now unajua niko na watoto 200 wako HIV positive. So chakula wao ni whether you like it or not, lazima utafute.
Lazima wale.
Hauna option. You have kids wenye they are special kids, wako under medication, uko na washosho, uko na nini. So mara ya kwanza ndo nilikuwa nashindwa ai, lakini then nikakaa chini na Mungu wangu nikasema God had a reason why amenipatanisha nao watoto, unaona. So ilikuwa, but right now nilikuja nikajua mi ni mama. Right now I'm mother. Mother huwezi achilia mtoto wako.
Aha.
Yes.
Naam. Bikazo, kabla kuchukua kauli za mwisho, pengine ushauri wako kwao, maana umesema vizuri kwamba kuna tatizo kwamba wanaume wanaogopa watoto, hata mama aliye na watoto wawili ni shida kupata mume wa kumwoa. Je, 2500? Je, huyu ambaye anaonekana kila pahali akinengua hospitalini, unawashauri vipi ili wasije wakayashika haya kusaidia mpaka wakajisahau kwamba pia ni wanawake wanahitaji kuanza familia?
Na pia watafute wanaume wa aina gani mihela iwe ipo ama
Kwanza kabisa nani Lofty, kutoa ni moyo, kusaidia ni kipaji. Kutoa ni moyo, unaweza toa mahali hata hujulikani, lakini kusaidia ni kipaji. Na uzuri hichi kipindi, kama kuna mtu yeyote pengine anaweza kusaidia, na huyu yuko kama vile alivyojieleza, watoto hawajafanana na hataki kuwaachilia, Basi kama kuna mtu ambaye anasema anaweza kumsaidia, njia iko wazi, amsaidie. Kwa sababu sio wote jamani, sio wote. Kila mmoja alipewa karama na kipaji cha vile anavyoishi. Na ndio maana neema iko, lakini ina kila viwango.
Naam.
Lakini nataka kuwaambia hivi, kudansi kweli sijakataa, lakini pia mtu anapewa hekima, kwa sababu kama vile ulivyosema Mwaka,
Wajukuu wako hao.
Mhm.
hawezi dansi kwa nyumba ya mtu anayemwana tumbo la uchungu.
Mm.
Hati dadi tata mtu mwana tumbo la uchungu, hapo patakuwa mengine.
Mm.
Ama kuingia kwa wendawazimu, ndio huyu amekuja mwendawazimu mgeni, wewe wamdansia. Mungu anakupa kibali na mahali pake, sikudanganyi. Mungu anakupa kibali na mahali pake, hata ukampa dawa, lakini kila anachosikia anakijua mwenyewe. Sasa ni lazima huyu anajua huyu mtoto nimempa dawa, lakini bado labda anataka kufurahishwa kidogo, anajua hapa naweza mfurahisha.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini pia kuna kila kitu ama kila jambo na wakati wake, wajukuu wangu.
Mhm.
Hata Biblia linasema hivi, kuna wakati wa kula, kunywa, kuimba na kushangilia, si ndio?
Mm. Mhm.
Lakini pia kuna wakati wa kutongozwa. Ukifika wakati wenu wa kutongozwa, msianze kusema mimi nimezoea kudansia watoto, niache nikadansie watoto, ama mimi nina watoto 5,000. Hapana. Ikifika wakati wa kutongozwa, wajukuu wangu, katongozweni, muolewe.
Mm.
Mkadansie waume zenu huko kwenye nini nini zenu, lakini ati nadansia hapa, mtembei nisikie, si kwa ubaya, lakini ikifika wakati wao waende. Na huyu naye ukifika wakati wao, mambo ya kusema na watoto 2,000 na ujengewe mahali ukalinde mumeo, lakini watoto aseme vizuri sana na atangaze kabisa.
Kwa hivyo afiche, asiseme wakati wa kutongozwa. Atangaze. Akitangaza huyo watu
Mtu anayekupenda ndugu yangu haangalii watoto bwana, amekupenda wewe, hana mihela nini bwana, penzi haliangalii pesa.
Yaachwa. Ah, na kama hana mihela. Mm.
Na ndio maana watu wanaingia kwa mapenzi na rasilimali, hawakai.
sasa watoto wanafanja. Tutakula mapenzi.
Sijakataa, lakini ulimuona wapi wewe mumeanza mwakashibisha nyumba?
Tulia hapo hapo.
Ha?
Ngoja kidogo tusome jumbe mbili tatu alafu tumalize nao.
Kwa hivyo umesema wakadensie waume zao pia.
Pia waume zao, mwanamume ukimdansia pochi inafunguka yenyewe.
Waachane na wagonjwa.
Tena unajua kwa mwanamume na dansi na nini na nguo zake kwa mwanamume.
Haya, shikilia hapo.
Habari ndio hiyo jamani.
Ni saa 12 Bikazo.
Haya, ashanyamaza.
Haya,
Ashanyamaza.
Mashari anasema nawapata loud and clear nikiwa locked hapa Siaya County. Napenda jinsi Lucretia na Kibibi wanafanya kazi zao extra duties.
Mhm.
Extra zajulikana Bikazo, wewe hujui kitu mambo ya extra, achia watu wa extra.
Mhm.
Eunice Githongori anasema wengi wao hutarajia makubwa na msaada, wawe tajiri pia hao, lakini kuna wale ambao ni mwito tu kutoka mbinguni na moyoni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kando na uuguzi, nadhani una talanta ya kupiga densi wewe binti Lucretia huyo.
Mhm.
Alafu Jafeth Shiati anasema is she married?
Nani sasa? Na hapa kuna wasichana wawili.
Ashaanza. Sina kwambia.
Hata kuna mwingine hapa Hosea Kibiwot amesema mimi nawataka wote wawili.
Aha,
Unaona?
Ehe.
kazi ipo,
Wote wawili, lakini kuna majukumu pia watoto, kwa
Mazuri bwana.
majukumu.
sababu huyu namwona akifungua hospitali yake pia.
Aha, huyu tayari
Amin, amin.
Kutendaje sasa?
ako na nyumba ya watoto. Alafu Irene Jabedo anasema kutoa ni moyo, lakini kusaidia ni kipaji, kwa yani gift. Mwenye kipaji atapeana bila kutarajia kupewa heko au kulipwa. Wale wa kutoa na kusaidia pia huchoka, ni kawaida kwa mwanadamu, kutokana na watu kuhisi kwamba wana haki ya kusaidiwa, pia huwa inachosha. Bikazo amependeza sana. Rose Kakinda wa mwisho kabisa anasema namuunga mkono Bikazo Lofty, swali lako la Lucretia kumjua zaidi ni lako, si la watazamaji.
Asanteni.
Ha.
Alafu
Basi tuwapatie fursa kwa sababu muda unatupatia
Asante Rozi, asante.
mwisho twamaliza.
kisogo. Twamaliza. Mama mambo ndo kamdensie pia, anayekutongoza mdensie. Uko tayari?
Haya. Mwisho kabisa,
Mbona?
Lucretia, tutakuja kwako kumaliza. Lucretia amepata faida tayari. Amelipiwa shule kama sijakosea, Lucretia, kwa miaka mingapi?
Yote tatu na pia
Yote tatu na Binatembea au bwana Natembea kunradhi. Alafu pia unapelekwa wapi? Zanzibar.
naam.
Na wewe unatembea.
Ehe.
Na la la la.
Haya, mwenzako kapata. Bikibibi unasema hujapata chochote tangu uanze.
Hata
Tukusaidieje? Angalia kamera, zungumza na Wakenya, wakusaidieje?
please, So naweza taka usaidizi wenyu sana, niko na watoto.
Wakusaidieje? Kamera nambari 7 pale.
Here.
Oh, this one.
Naam.
Naweza taka usaidizi wenyu sana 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 kwa sababu niko na watoto wengi wanahitaji mahitaji ya kukula, ya kuvaa, ya kwenda skuli.
Peana namba.
Yeah, so ukitaka kunisaidia namba yangu ni 0728 79 77 49. The till number is 5866571. Social media zangu ni Moesha K kila pahali, TikTok, everywhere. Just to ingia utaona kila kitu.
Nambari yako ni ya simu hiyo ya msaada.
Yes.
Hebu iseme tena waisikie.
Yes. 0728 79 77 49. And tarehe 10 naleta watoto wangu wote, mnakaribishwa for a fun day, for mufanya every mwisho wa mwaka. Kujeni muone these kids.
Jamani, tumshike mkono pia si tuoneka.
Yeah.
Unajua kuna swali kazi walikuwa wameuliza.
Haya. Wewe pia umemuuliza.
Kusaidiwa kwako kote ninatembea ama kuna wengine wamekusaidia? Kwa sababu kazi Oh.
Si natembea zote. Natembea tu ilikuwa nisaidie kwa job security after nimemaliza.
Masomo.
Na pia ilikuwa sio school fees, school fees nilikuwa nimeshalipiwa kutoka my former high school.
Oh.
Ndio
Oh.
Ah.
imeketa, kwa hivyo sio the governor.
Aha.
Yeye ilikuwa tu anisaidie kwa sababu nilikuwa tayari nimelipiwa.
Aha.
So yeye ilikuwa anisaidie, there is a program yenye ilikuwa ni engage hapo hospitalini.
Kazi.
Na then the job security, yeah.
Na Zanzibari unaenda kwa sababu ya nani?
Kwa sababu ya Masai Expedition Safaris.
Aha.
Yes.
Kwa hivyo wewe huhitaji usaidizi.
Nahitaji point of correction, nahitaji kwanza, naam.
Wahitaji nini? Waambie pale. Ehe.
I need support. How? Unaona, kwa sababu mi ni nesi, kwa sababu ya manasi, wakati ninadansia watoto, wazazi wao wakiona, wapata mzazi pengine anaweza kusema huyu nasi anaweza kwa sababu sahi kwa sahi watu wanadhani nimeonekana sana, unaona?
Oh, kuna pesa.
So kuna wengine pia wanaweza hitaji msaada, na ni ukweli kabisa. Kuna video
Kwa sekunde moja.
nimefanya ya watoto watatu. One of those children, one of them alikuwa hospitalini kwa sababu ya kukosa pesa, unaona?
Oh.
Oh.
So pia mimi ningependa, kwa sababu nimeingia kwa mtandao, TikTok tu ndio nimekuwa zaidi. But pia ningependa kuhimiza watu wanaweza enda kwa my YouTube account so that they can subscribe. Kuna the goal is Transformation Dance Ministry, whereby as a nurse I can be able to take care of those kids maybe who are lacking in terms of specifically their health.
Naam, naam. Kwa hivyo wakutafute pia wao, anataka kutoa hela aliyeshikwa hospitalini maana hajalipiwa ada hospitalini, uwalipie watoke. Mambo mazuri jameni. Makofi yako wapi Bikadzo?
Sana.
Kengele makofi yenyewe kwani kwa
Makofi. Senangwa sena haya.
Kunani?
Haya, tumemaliza basi.
Kiko unasemaje?
Mwelekezi angetokea sisi densi hapa tupige densi.
Nani? Nisalimie Mtembei, msalimie sana.
Tusimameni jameni, tumalize pia manake watoto hospitalini wanatutazama.
Kadzo, naona unakuelekea Kadzo.
Moesha, asante kibibi. Robai Lukusia, asante sana.